Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, penda kukushukuru Mungu wetu jinsi ulivyo mwema kwetu. Umetulinda wiki nzima Masia, umekupendeza hata siku ya leo tukakuja katika hekalu yako. Naomba Mungu wetu uende nasi tunapoanza ibada, na alika Roho Mtakatifu iweze kututangulisha kwa kila jambo Mungu wetu. Tunapokusifu Mungu wetu, shuka utumie watu wako. Fika wakati wa neno Mungu wetu, jidhihirishe kwa ibada hii ya leo. Bariki watoto wadogo na hata kwa wakubwa kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Amen.
Tutaanza ibada yetu na wimbo namba 9, namba 9. Asante kwako Mwokozi,
Umenilinda gizani na kunileta salama hata mapambaukoni, na kutwa nibarikiwe kwa kunipa mashauri, usiniache nijitie penye hali na hatari. Usiniache macho yangu niyatangishe dhambini, mikono wala miguu visiingie sharini. Maneno yangu na yawe ya kweli tupu na haki, niendapo popote niwe wema nikikusadiki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Karibuni kwa ibada yetu ya leo. So katika vitabu vyetu vya sala, najua leo tuko na vitabu vya kutosha. Hakikisha uko na kitabu ili tuweze kutembea kwa pamoja. Vitabu vyetu vya sala, ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu. Tunafanya upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Yeye amejaa neema na huruma, akasiriki upesi. Ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Wewe ndiye asili ya uhai na mwanga wako twaona mwangaza. Mwanga. Nafsi yangu ya kutamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu. Moyo na mwili wangu wote wamshangilie Mungu aliye hai. Kurasa wa 6. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni sote. Baba yetu, Mungu wetu wa wazazi wa kale, Mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu kwa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu huwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Mwana aliyefanyika mwanadamu,
Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha.
Bwana Mungu wetu milele.
Haleluya. Sote tushirikiane katika wimbo wa furaha. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema, hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Wimbo wa ushindi, Zaburi 95. Njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu.
Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa.
Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake na kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiliza sauti yake na iwacha kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani, wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika, nikaapa,
hawataingia mahali pangu pa pumziko. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata milele vivyo. Amen.
Taendelea kusimama pate Zaburi ya leo ambayo ni Zaburi 3 kwa njia ya kujibizana. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi na wengi wanaonishambulia.
Wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu.
Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu.
Kwa sauti yangu namuita Bwana, naye ananiitikia toka mlima wake mtakatifu.
Nalijaza nikilala usingizi nikaamka, kwa kuwa Bwana amenitegemeza.
Sitayaogopa makundi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote.
Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe. Maana umewapika tayari adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki.
Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, na hata
Tukae tusikie somo letu la kwanza.
Somo letu la kwanza lapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu ni cha 3, nianzie mstari wa kwanza na Mungu atubariki. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye alimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo alimwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, ambao aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia pamoja na Yohana akasema, tazama sisi. Akawaambia, akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, nilicho
Lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina
kwa jina ya Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara
nyazo zake na
vifundo vya miguu yake
akaondoka upesi akasimama
akaenda, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda, akamsifu Mungu, akamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa kati ya kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale aliyoyapata kanisa. Hili ndio neno la Bwana.
Tufungue vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 14. Tuendelee ukurasa wa 14, wimbo wa Zakaria. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwani amewajia na kuwakomboa watu wake. Ametupatia Mwokozi shujaa, mzao wa Daudi mtumishi wake. Aliahidi hapo kale kwa njia ya manabii wake watakatifu kwamba atatuokoa mikononi mwa adui zetu na kutoka mikononi mwa wote watatuchukia. Alisema atawahurumia wazee wetu na kuwakumbuka agano lake takatifu. Aliwapigia Ibrahimu baba yetu kwamba atatujalia sisi tukombolewe mikononi mwa adui zetu, tupate kumtumikia bila hofu, tuwe wanyofu na waadilifu mbele yake siku zote ya maisha yetu.
Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu mkuu. Utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake, kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao. Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma.
Atatuchomoza mwanga kutoka juu na kuangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Waongoze hatua zetu katika njia ya amani. Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele.
Bwana Yesu asifiwe.